Ya kodi, yani tax exemption. Serikali imekuwa haitoi tathmini ya tija inayopatikana kutokana na misamaha ya kodi inayotolewa kila mwaka, na hivyo kila mwaka haifahamiki misamaha hiyo imenufaisha watu gani, imetoa unafuu gani kwa maisha ya wananchi, imesaidia vipi kushuka kwa bei za bidhaa. Kuendelea kutoa misamaha bila kufanya tathmini kunazalisha misamaha holela ya kodi na isiyo na tija kwa taifa na kufanikisha maslahi binafsi. Kila mwaka waziri wa fedha amekuwa akitangaza kufuta, kuanzisha, kusamehe kodi bila kutoa taarifa na tathmini kwa umma juu ya tija iliyopatikana kutokana na misamaha ya kodi iliyotolewa huko nyuma, ili wananchi waweze kupima kama kweli ina manufaa kwao au la. Misamaha ya kodi hivi sasa imefikia takriban trilioni 2.851 kwa mwaka, ambayo ni sawa na asilimia 1.3 ya pato la taifa. Hii ni zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa katika mpango wa maendeleo cha asilimia 1. Hivyo kwa misamaha hii ya kiholela ni zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 657.92. Hii inarudisha nyuma miaka ya 2009 2010 ambapo misamaha ya kodi ilifikia mpaka asilimia 2 mpaka asilimia 3 ya pato la taifa, na baadaye miaka 2017 hadi mwaka 2020 kubaki asilimia 1 ya pato la taifa. Misamaha mingi ya kodi inatolewa kwa upendeleo na kwa kundi fulani la watu, hali inayopelekea kukosesha usawa katika kulipa kodi, kuua ajira na uwekezaji nchini. Mfano, misamaha ya kodi ya VAT na corporate tax kwa wawekezaji mahiri, kufuta adhabu ya asilimia 100 kwa makampuni ya kimataifa MNEs yanapofanya makosa ya miamala ya transfer pricing, kusamehe import duty ya asilimia 35 na VAT ya asilimia 18 ya biashara ya uingizaji wa sukari kutoka nje ya nchi, kusamehe faini ya asilimia 15 kwa kukosa cheti cha COC katika utekelezaji wa mpango wa PVOC. Mathalani, misamaha ya kodi kwa uagizaji wa sukari nje ya nchi katika mwaka 2023-24 ambapo sukari iliingizwa nchini tani 410,000 au 410,000 tani na kuuzwa kwa wananchi kwa bei bila misamaha wa kodi na kuisababishia serikali kupoteza mapato kiasi cha shilingi bilioni 700. Hapa ninachotaka kusema ni kwamba sukari imeagizwa, tukaambiwa imesamehewa kodi, lakini ilipoingia hapa nchini ikauzwa ikiwa bei iliyouzwa na kodi ikiwemo ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo kodi imekusanywa na hao wafanyabiashara waliopewa ule msamaha. Maanake ni business kati ya watendaji wa serikali na wafanyabiashara kuiba mapato ya serikali, ambako katika hiyo biashara ya sukari tu ukifanya hesabu pale unakuta ni kama bilioni 700. Sasa maneno haya sio maneno ya Mpina tu, na saa nyingine anapoongea Mpina ananukuliwa vibaya. Labda tusikilize Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alisema nini. Tuwe makini, kuna kodi exemption na nukuu sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais kama nilivyosema kule awali. Tuwe makini, kuna kodi za exemption zinazosamehewa wawekezaji. Huko ndani kuna michezo inachezwa. Uwe makini sana. Mwenzio amekaa na kuokoa bilioni 60 na hivi. Vitu ambavyo havitakiwi kusamehewa kodi, kuna risiti ndefu ya kusamehe kodi vinapenyezwa huko katikati. Kama wale vijana hawakuwa na jicho la kutizama item moja baada ya nyingine, baada ya nyingine imeshatengenezwa, ingepita, ingelipwa, kaokoa. Lakini vingine vya hatari tu. Mtu ameweka humo ndani vitu ambavyo wala hatumii kwenye kampuni yake. Sasa unajiuliza alikuwa aende akauze wapi? Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa akiongea Mpina kwamba kuna misamaha ya kodi ya kiholela huko, anaonekana mbaya, anaonekana achongea watu, na wengine wanaenda mbali hakipendi chama. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa na sisi hapa wote tuulizane, toka tuanze kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye bajeti anasema nimesamehe hiki, nimesamehe hiki, nimesamehe hiki. Mmewahi kujiuliza vitu vyote vilivyosamehewa vimeleta tija gani kwa wananchi? Kama nilivyouliza hapa, vilipunguza bei ya wananchi? Kama ni nguo zilipunguza bei? Kama ni sukari ilipungua bei? Kama ni ngano ilipungua bei? Kama ni sabuni ilipungua bei? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa ni mchezo tu wa wafanyabiashara na viongozi kuchukua misamaha ya kodi kujiongezea faida katika biashara zao na wananchi kutokunufaika na faida hizo. Rai imekuwa ni hivi kwamba kabla hatujaingia mwaka unaofuata Lazima tufanye tathmini ya misamaha iliyotolewa. Tumetoa misamaha mwaka jana ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, inajumulishwa misamaha yote ya kodi, tumepoteza fedha kiasi gani? Je, katika uchumi mpana tumepata nini? Wananchi wetu wamenufaika nini? Unakuwa ni ukasuku tu wa kusema tu nimesamehe, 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 misamaha isiyokuwa na tija, misamaha ambayo tunajikosesha tu mapato ya serikali. Bora tungekusanya mapato hayo yangelisaidia taifa letu. Ni aibu kwa nchi yetu kutoa misamaha ya kodi kiholela na kisha kwenda kuomba mikopo nje ya nchi kugharamia maendeleo yetu. Una kodi sawa kabisa, unatoa misamaha ya ovyo, misamaha holela, alafu ukimaliza kutoa misamaha holela unaenda kuomba misaada na mikopo kwenye nchi zingine. Jambo la fedheha kubwa. Hata hivyo, hata pia na misamaha mingine inatolewa kwenye maeneo ambayo hata hayastahili kutolewa misamaha. Na vile vile hata hapakuwepo na utafiti wa kutosha, hakuwepo na tathmini ya kutosha, kwa nini natoa msamaha hapa? Lakini msamaha tu unatolewa. Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini uhalali wa misamaha ya kodi inayotolewa katika kipindi cha mwaka 2020 katika kipindi cha mwaka 2000 2020 hadi mwaka katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2020 mwaka 2021 na hadi mwaka 2024 mwaka 2024 2025 na kuchukua hatua stahiki ya kwa wahusika wote, kwani kwa uchambuzi mdogo tu nilioufanya, misamaha holela ya kodi imelipotezea taifa letu mapato ya jumla ya shilingi trilioni 1.358, yani trilioni 1 na bilioni 358. Hizo ni misamaha holela ya kodi, na mimi nimeangalia vitu vichache sana. Sasa je, ukiangalia ukichambua item sasa zote kabisa kunyumbulisha, utakuta matilioni ya fedha tunapoteza katika hili eneo. Serikali imekuwa haitoi tathmini na tija inayopatikana kutokana na misamaha hiyo ya kodi, na kama nilivyosema kwamba misamaha mingi inatolewa kwa upendeleo na kwa kundi fulani tu la kodi. Jambo lingine ambalo linatupotezea fedha nyingi ni udhibiti na utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Kwa mujibu wa taarifa ya FIU, katika mwaka wa fedha 2022 2023 kitengo kilipokea taarifa ya miamala 16,097 yenye jumla ya shilingi trilioni 280. Kati ya hizo kitengo kiliweza kuchambua miamala shuku 769 tu, sawa na asilimia 5 ya miamala shuku, huku taarifa fiche 314 sawa na asilimia 41 ya miamala shuku ilifanywa uchambuzi. Taarifa hizo hazina mwendelezo mwaka 2024 2025, na hivyo wananchi hawajui thamani ya miamala shuku na taarifa ya miamala fiche na hatua zilizochukuliwa na serikali, na kuwa na wasiwasi mkubwa ya upotevu wa matilioni ya mapato ya serikali katika hili eneo. Hapa nasema nini? Mwaka 2022 2023 unaripoti kwamba kulikuwa na upotevu, kulikuwa na miamala shuku, kulikuwa na jumla ya miamala 16,000 yenye thamani ya shilingi 97, miamala 16,097 yenye jumla ya thamani ya trilioni 280, na ukafanya uchambuzi mpaka ukapata mpaka miamala fiche. Lakini ilipofika mwaka 2024 2025 hauripoti tena juu ya hiyo miamala fiche, ulienda kuona nini? Sasa Tanzania inaripotiwa kuwa nchi oevu ya utakatishaji wa fedha haramu hadi kutishia kuwekwa chini ya uangalizi wa kikosi cha kazi cha kusimamia mwenendo wa udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu, yani